Ipo ndio.
Na bado inaendelea?
Kwa miaka hii si sana.
Si sana.
Si sana, imepungua sana.
Na kwa hiyo kufanya tambiko ya mapacha kwa miaka hii
Haipo.
haipo kabisa.
Ipo lakini haina nguvu sana.
Haina nguvu. Lakini kuna watu ambao bado wanaifuatilia.
Bado wanaendelea ndio.
Na wakitambika kwa mfano ule uchoro, kweli wasipotambika ule uchoro unakuwepo?
Kwa miaka hiyo ilikuwa inatokea, sio ilikuwa na imani hiyo.
Walikuwa na imani hiyo. Twende.
Huu mji nimesema ulikuwa unaitwa Unyanyembe. Uliitwa Tabora kwa ajili ya matobolwa.
Matoborwa.
Unasafisha, unachemsha, inarudi tena kama unaweza kunywa kwa chai au kwa uji.
Okay. Kiazi.
Zamani chai kulikuwa hakuna. Walikuwa wananywa kwa uji.
Kwa uji.
Uji wa asali, uji kwa wanaweka asali kwenye uji.
Asali kwenye uji. Uji wa mahindi ama uji wa ulezi, uji gani?
Ila kwa uji wa mahindi, uji wa asali na nini, mtama.
Chakula kikuu cha Tabora ni kipi?
Kikubwa pia ni ugali.
Ugali. Wanyamwezi wanaamini katika ugali kupita. Ni sawa na Wasukuma wanavyoamini katika ugali.
Ugali. Ugali ndio mpaka leo sisi tulipelekwa Zanzibar kwenye semina huko. Tukawa tunapewa saa 6 wali, jioni chapati chapati, tukamwambia hatutaki. Tunataka sisi saa 6 ugali, jioni wali.
Ukimtembelea mtu akakupikia ndizi, unajisikiaje?
Ndizi kwa sababu inakuwa kama kitu cha nadra, unashiba vizuri.
Unashiba vizuri ndizi.
Kwa sababu ni kitu cha nadra kwetu.
Okay. Aha, sawa sawa.
Lakini ukizifululiza, nilienda Arusha kule, sehemu moja inaitwa Machame. Siku ya kwanza ndizi mnyama, siku ya pili ndizi maharage, siku ya tatu mpaka siku ya tano nikwambia, jamaa vipi ugali? Ambia ugali mpaka Jumatano. Naambia Allah.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Tuendelee.
Hii walikuwa wanatumia Wanyamwezi, unachukua karanga zinakaangwa kidogo, alafu unazipukusua, unatoa yale maganda ya juu, alafu unazisaga zile karanga, unapata kitu cha kuunga kwenye mboga kama vile nazi. Hii watu wanaolimalima maeneo ya hapa karibu na jengo hili huwa wanatakiwa wakifukua vitu chini wanaleta hapa.
Ambavyo vinakuwa si vya kawaida.
Wanaleta hapa, alafu watafiti huwa wanakuja kuvichukua kwenda kuvifanyia utafiti.
Kwa nini wavilete hivi vitu hapa? Kwa nini?
Wanaomba tu vilete hapa, labda huenda vikao vya maana vya zamani, ili wataalamu wakifanyia utafiti wanaweza wakajua labda vilitumika mwaka gani.
Hivyo hamjajua vimetumika mwaka gani ama ni vitu gani?
Hawajaivijia wale watafiti wenyewe.
Mpaka wavijie. Naona hapa kuna pesa hapa. Hii pesa ni nini?
Hii pesa sio
Kuna noti hizi.
hizi pesa sio za zamani sana, ila kwa vijana, kwa vizazi vya vipya vipya hivi au vijavyo watakuwa hawajui. Kwa hiyo tumeweka kama kumbukumbu, wanaweza wakafika. Kwa mfano kijana mmoja hapa alisema hajaziona. Sasa miaka inayokuja watakuwa wengi hawazijui hizi.
Hii ilikuwa ni shilingi 10, hii shilingi 20.
10, hii shilingi 20.
Shilingi 10 imetumika mpaka mwaka gani?
Sikumbuki mwaka gani lakini nimeitumia mimi.
Na mimi nakumbuka nimeitumia. Hii imeitumia. Wapenzi watazamaji, hizi noti ni noti zilikuwa halali kipindi hicho, miaka ya 80 mpaka miaka ya 90 mwanzoni, na hizi noti zimekuwa zikitumika na ni noti halali, zina picha ya kichwa cha Mwalimu Nyerere ambazo zimekuwa zikitumika kwa wakati ule, ziko na thamani kubwa. Sasa hivi hizi pesa hazipo kabisa katika mzunguko wa pesa, na vijana walio wengi sio rahisi kukumbuka hizi pesa. Ndio, tuendelee.
Hii kwa miaka ile ya nyuma kulikuwa hakuna vikombe, kwa hiyo walikuwa wanatumia hii kwa kunywea uji. Uji wako unaweka hapa
Unakunywa.
kama vile kikombe.
Unatikisa tikisa.
Unatikisa kwa kupoza. Alafu na Lakini unafikiri kwamba hivi vifaa viwezi kutumika kwa sasa hivi?
Vinaweza vikatumika, lakini sasa tumeshaletewa vitu vya kisasa.
Leta vitu vya kisasa.
Hivi vya kizamani tunaona hamna kitu.
Nimeona kuna matumizi makubwa ya vibuyu, vibuyu vya maji, na hivi vinatumika kama bakuli, nyingine hizi zinatumika kama vitu vya kuchotea. Je, bado mnaendelea kulima kilimo cha vibuyu?
Ndio wanalima, ila wanalima vile vibuyu ambavyo vinaliwa, wanaita maboga.
Maboga. Kwa nini vibuyu havilimwi sasa hivi?
Wanalima ila vijiji vya ndani kabisa, hata hizi kata nini bado wanatumia vijiji vya ndani kabisa, ila kata kwa ajili ya kunywea maji.
Kwa hiyo hii ilikuwa inaitwa, hii ni kata. Hizi ni bakuli. Katika Kinyamwezi hizi bakuli zinaitwaje?
Ipeyu. Ipeyu.
Ipeyu. Na hii katika Kinyamwezi Ludeko.
Ludeko.
Na kibuyu kama hichi cha kubebea maji kwenye sikondo.
Sikondo.
Na hiki kinachowekea nani mazao nshero.
Nshelo.
Oh, safi sana. Safi kabisa. Tuendelee.
Hizi silaha za wenyeji. Lungu, lungu, lungu.
Zote zilikuwa ni marungu hayo.
Silaha za wenyeji. Hii imechorwa, imechongwa kwa mfano wa sura ya mtu.
Ndio, naona. Kwa nini? Kwa ajili ya marembo tu ama kwa ajili ya marembo tu?
Marembo, marembo.
Na katika Kisukuma, katika Kinyamwezi inaitwaje?
Buhili.
Uhili.
Buhili.
Buhili. Oh.
Au butonga.
Oh, Butonga.
Butonga.
Okay. Kwa hiyo zote hizi zinaitwa Butonga au Buhili.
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 Haya majembe ya zamani, majembe original. Unachongwa mpini, ule mpini unatobolewa tundu. Unaweka kwa ajili ya kulima. Hii original, hii wameigiza kwa miaka hii.
Wameigiza. Na majembe katika Kinyamwezi mnahitaji
Wameigiza wahunze. Igembe.
Igembe.
Moja, yakiwa mengi magembe.
Moja. Magembe. Sasa. Na hizi?
Hizi bawaba wameweka wakarabati hapa.
Bawaba. Bawaba si inatumika kwenye mlango ama kwenye dirisha?
Kwenye mlango.
Kwenye mlango. Bawaba mnahitaji katika Kinyamwezi.
Imenitoka na mimi nilikuwa Mnyamwezi. Imenitoka kidogo.
Na wewe Mnyamwezi wa kubabia nini mzee?
Imenitoka kidogo.
Sawa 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 sawa. Ndio, naona kuna mikuki hapa.
Silaha.
Hizi zinaitwa silaha. Silaha.
Silaha za wenyeji.
Silaha za wenyewe. Mzee, mbona unasogea pembeni? Siwezi kukuchoma sasa.
Naogopa.
Nitakuchomaje sasa? Nitakuchomaje? Siwezi. Mzee, unaogopa silaha? Hizi ni silaha za kiasili za Wanyamwezi.
Sana. Za kiasili ndio. Wanyamwezi, Wasukuma,
Wapenzi watazamaji, hii ni silaha ambayo ukimwonyesha Mwafrika yoyote atajua kwamba hii ni silaha ya Kiafrika. Na kila kabila, makabila mengi yanatumia silaha hii ambayo katika Kiswahili tunaita mkuki. Lakini katika Kinyamwezi inaitwaje?
Kinyamwezi. Ngoja. Isumo.
Isumo. Ndio Kinyamwezi hicho.
Isumo.
Isumo. Okay, naona kuna na hii nondo hii.
Na mkuki vile vile umechongoka kule.
Nao ni mkuki. Okay, okay. Mkuki. Na hebu niambie, silaha hizi zilikuwa zinatumika